Kufuatia kuongezeka kwa wagonjwa wa kipindupindu wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam, wakazi wa jiji hilo wahimizwa kuzingatia kanuni za usafi. Takriban wanafunzi 190 katika shule ya msingi Kunguru kata ya Goba jijini Dar es Salaam wanatumia chumba kimoja cha darasa kwa wakati mmoja kwa ajili ya masomo yao, hali inayosababisha msongamano mkubwa. Serikali ya Sudani Kusini yaanza kukusanya maoni ya wananchi kuhusiana na pendekezo la IGAD la kutaka kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa kama njia ya kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Katika michezo, shirikisho la mchezo wa masumbwi nchini Agosti 26 kutangaza majina mabondia watatu watakaoshiriki michuano ya All Africa Games mwaka huu nchini Congo Brazzaville.
Asante sana kwa kuendelea kuambatana na Channel 10 tangu siku ya leo ilipoanza, ambapo sasa ni wasaa wa kutazama habari ya kutwa nzima ya leo. Utakuwa nami Ezekiel Mambopo kwa upande wa habari hizi, lakini kwa upande wa michezo na burudani tutakuwa naye Baraka Ngemba ambaye moja kwa moja ndiye atatuunganisha katika habari hizo. Na moja kwa moja tuanze kwa habari za hapa nyumbani. Habari inayotuongozea siku ya leo inatoka kwa Fredi Mwanjala ambayo inatuambia wanafunzi 190 wa shule ya msingi Kunguru iliyoko mtaa wa Kunguru, kata ya Goba, Dar es Salaam wanatumia chumba kimoja cha darasa wakati mmoja kwa ajili ya masomo yao ya kila siku badala ya wanafunzi 40, hali inayosababisha msongamano mkubwa. Mbali na kadhia hiyo, shule hiyo haina kabisa huduma ya maji, hali inayohatarisha usalama wa afya za wanafunzi shuleni hapo, hususani watoto wa kike kuondoka shuleni ama kutohudhuria masomo pindi wanapokuwa katika hedhi. Fredi Mwanjala huyu hapa.
Mtazamaji wa Channel 10, wahenga walisema ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni. Mambo ambayo pengine katika hali ya kawaida ungetarajia kuyaona sio jijini Dar es Salaam, basi haya mambo yapo. Hapa ni shule ya msingi Kunguru, manispaa ya Kinondoni, kata ya Goba, jijini Dar es Salaam. Shule hii inakabiliwa na changamoto lukuki, haina maji. Darasa moja badala ya kukaliwa na wanafunzi 40 linakaliwa na wanafunzi zaidi ya 190, ambayo ni mara 4 ya kiwango stahiki kinachotakiwa. Lakini zaidi ya hapo, shule hii hata darasa la awali ambalo ni maagizo ya kiserikali kabisa kuwapo, shule hii haina.
Labda niseme kwa ujumla idadi ya wanafunzi katika shule hii ni kubwa, na kujaribu kuangalia wastani wa kila darasa ni karibia wanafunzi 200 kwa kila darasa, na zaidi ya asilimia kama 80 hivi watoto wanakaa chini. Mahitaji sahihi ya vyumba vya madarasa kwa mfano ni kama 30, na ukijaribu kugawanya hapo kama kwenye 35 hivi, lakini tungepata hata na vyumba 7 vingine vingepunguza hii idadi.
Hatukuishia tu kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii, tulizungumza pia na wanafunzi wa shule hii ya Kunguru namna gani adha hususan ya maji inavyowasumbua, hususan wale watoto wa kike ambao wamezungumza pindi pale wanapokuwa hedhi wanavyokosa masomo.
Mtu mwingine akienda chooni anajisaidia, anajifutia kwenye ukuta. Akijifutia kwenye ukuta, aenda bondeni kule. Aenda bondeni ananunua maji, ananunua vitu, anakula. Mwenzake kija akimuomba anamkatia mikono yake ambayo kwa kajifutia na kinyesi chake, kajifutia kinyesi. Akimuomba anamkatia na mikono.
Na kwa sisi wasichana inatukosti sana wakati tukiingia labda kwenye period hiyo, tukiingia kama hivyo, unakuta inatukosti, tunakaa darasani, unafikiria hata kama nikienda chooni maji hamna, unafikiria ngoja niende nikaseme kwa mwalimu. Unaenda pale mwalimu, mimi najisikia vibaya, nipo hivi na hivi na hivi. Mwalimu anakuambia hivi, sasa tutafanyaje? Maji yenyewe huku hamna. Basi nini, nenda nyumbani.
Hasa wanafunzi 200, vyumba vyenyewe vya madarasa si tunavyo 7 tu. Alafu shule yetu ina zaidi hata wanafunzi 1500. Na vitabu katika darasa moja tunaweza kukaa tuna kitabu kimoja cha somo au tukakosa kabisa.
Maradhi haya ni mabaya. Imefikia hadi sasa tunaambiwa UTI inaua. Kwa hiyo ni kusema kweli ni kitu cha hatari. Kwa hiyo kuna haja wadau wa elimu, lakini vile vile wananchi au jamii ambayo inazunguka shule ya Kunguru, kwa sababu siku zote investors wa elimu si walimu. Walimu wao wanapita tu kusomesha, leo yuko shule hii, kesho yuko shule nyingine, kesho kutwa anahamishiwa mkoa mwingine.
Nikiripoti kutoka hapa shule ya msingi Kunguru, Kata ya Goba, Manispaa Kinondoni, jijini Dar es Salaam, Fredi Mwanjala wa Channel 10.
Na tunaambia mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo anayewakilisha umoja wa vyama vinne vya upinzani vinavyounda Ukawa, Edward Lowassa leo amefanya ziara ya kushtukiza katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kujionea kero zinazowakabili wakazi wa jiji hilo, ikiwemo adha ya usafiri na mazingira magumu ya wafanyabiashara wa chakula maarufu kama mamalishe. Taarifa Jamila Omar inafafanua zaidi.
Akiwa ameongozana na mgombea mwenza Juma Haji Duni, mapema leo asubuhi wanawasili eneo la kituo cha daladala cha Gongo la Mboto ili kujionea hali halisi ya adha ya usafiri inayowakabili wakazi wa jiji hilo.
Baba ndo wewe, kila kitu tunakutegemea. Tunaishi Tanzania kama wakimbizi.
Mgombea urais huyo kwa tiketi ya Chadema anayewakilisha Ukawa anadiriki kuungana na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupanda daladala kutoka kituo cha Gongo la Mboto kupitia Pugu Kajiungeni mpaka Chanika, na baadhi ya abiria wakitumia mwanya huo kumwelezea kero zinazowakabili katika kazi zao za kila siku.
Sijawahi kuona katika maisha yangu kwamba leo anaweza akapanda mheshimiwa anayegombea urais anapanda daladala na kulipa nauli kama watu wengine kabisa. Hichi kitu kwangu najisikia faraja. Mkubwa, usio na wasiwasi. Sisi Watanzania wote imani yetu yote kwako. Tutakupa nchi, hamna tabu kabisa. Utuboreshee kwanza mambo yetu. Sisi kwanza tunanyanyasika, mikataba nini, kazi zenyewe hazina ajira.
Nasikia faraja sana. Ina maana hapa najua kabisa rais tumeshampata. Najisikia faraja sana.
Mheshimiwa amejishusha. Ni namna gani ambavyo tunaweza tukapata kiongozi ambaye ni mzuri, anajishusha mpaka chini, anapanda daladala.
Nimeamka saa 9 brother na nusu. 9:30 nakuja kusaka ugali wangu wa siku. Bila tangazo wala nini. Kaja hapa mafuriko yameanza.
Ziara ya Lowassa na mgombea mwenza Juma Haji Duni inaendelea mpaka Mbagala, Chamanzi na baadaye katika jiji la Dar es Salaam, huku mgombea mwenza Juma Haji Duni akihitimisha ziara hiyo katika eneo la Mbagala kwa kuwasalimu wakazi hao waliokuwa na kiu kubwa ya kusikia japo neno kutoka kwa wagombea hao.
People! Haturuhusiwi kuzungumza zaidi, tukaambiwa tumefanya mkutano uliokuwa hauna ruhusa. Tumepita kuwasalimia, sisi tunatoka na safari zetu kusalimia wale masikini ambao wanaambiwa vibaka, malofa, wapumbavu.
Jamila Omar, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, wakati hayo yakiendelea hapa Dar es Salaam, tunaambia mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi yani CCM, Samia Suluhu Hassan, yeye amewasili mkoani Kilimanjaro tayari kwa kampeni za chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Mwandishi wetu Saidi Makala aliyepo huko Same anatuarifu zaidi.
Baada ya kushuka katika uwanja wa ndege akitokea jijini Dar es Salaam, Bi Samia anawasili katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro na kulakiwa na wanachama wengi ambao licha ya kufurahia ujio wake walionyesha jinsi walivyofurahishwa na kuwa na mgombea mwenza wa jinsia ya kike. Baadaye Bi Samia akasafiri hadi majimbo mawili ya Same Magharibi na Mashariki ambapo aliwahutubia wananchi wa Same huku akisema kuwa wanakabiliwa na changamoto nyingi kutoka kwa wananchi zikiwemo zile zinazowakabili wananchi wa majimbo hayo ya Same Magharibi na Mashariki yenye wabunge David Mathayo jimbo la Same Magharibi na Same Mashariki la Anna Kilango. Amesema majimbo haya yanakabiliwa na changamoto kubwa ya uhaba wa maji pamoja na miundombinu ya barabara na migogoro ya ardhi.
Ilikuwa ni maji au mpaka sasa ni maji, na furaha kuwaambia kwamba mradi wa maji kutoa maji kutoka bwawa la Nyumba ya Mungu kutoka Mwanga kuelekea Same umeanza, na ni matumaini yetu kwamba tukifika mwisho wa 2016, tumechelewa mapema na 17, kero ya maji Same itakuwa historia.
Baadhi ya wajumbe wa kamati ya kampeni walioambatana na mgombea mwenza huyu, Ummy Mwalimu, Asunta Mshana pamoja na Angela Kairuki, nao wakatoa wasiwasi wanachama wa CCM kwa baadhi ya wanachama wanaokihama chama hicho, kwani hakuna hatari yoyote itakayotokea ndani ya chama hicho, huku wakiwa wanaendelea kuwaomba kuwa wawe imara ndani ya chama.
Atie moyo, Wale ambao hakura hazikutosha kama mimi, tena mimi ni mwanamke, ningeanza kulialia, lakini nataka niwaambie ngoma ni draw, tunaendelea. CCM inasonga mbele. CCM oye!
Kwa barabara nzuri katika tambarare. Chagueni CCM tuongeze viwanda vikubwa vitakavyotoa ajira kubwa kwa Wanasame. Ndugu zangu Wanasame, msifanye makosa. Wakati ukifika, chagua Magufuli, weka kura ya ndio, utakuwa umemchagua na Mama Samia.
Edi Makala, Same, Kilimanjaro.
Asante sana Saidi Makala kwa taarifa hiyo. Sasa turejee katika habari yetu kuu kwa siku ya leo ambayo inasema hali bado sio shwari katika jiji la Dar es Salaam kutokana na kuongezeka kwa wagonjwa wapya wa 31 wa ugonjwa wa kipindupindu katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambapo idadi imefikia watu 47 ambao wanapatiwa matibabu katika kambi ya kipindupindu iliyopo Mburahati hapa jijini Dar es Salaam. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Mganga mkuu wa manispaa Kinondoni Dr. Azizi Msuya akizungumza na Channel 10 amesema kumekuwepo na ongezeko la wagonjwa wapya, ingawa wagonjwa wa zamani wameendelea kupata matibabu na kuruhusiwa. Amesema ugonjwa huo unaweza kumalizika ikiwa wananchi watazingatia na kufuata kanuni za usafi, kula vyakula vilivyotayarishwa katika mazingira safi na salama, matumizi ya maji salama yaliyochemshwa pamoja na kunawa mikono kwa sabuni.
Tumeamua tutumie WaterGuard kuwapa wananchi ili sasa waweke kwenye maji yao. Tunapenda wachemshe maji, lakini itakuwa shida kila mtu kumwambia achemshe maji. Kuna ambaye atakwambia mimi sina hata kuni ya kuchemsha maji. Sasa tuna imani ile WaterGuard imeelezwa hata kwenye maji ya tope unaweza ukaweka na ikaua wadudu walioko mle ndani.
Dr. Msuya amesema jitihada zinazofanyika na manispaa hiyo ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi kupitia magari ya vipaza sauti, kuweka dawa katika madimbwi na mitaro na kutoa dawa za kutibu maji ya kunywa kwa wananchi bure.
Zilizokuwa mwanzoni ni 11 zikaongezeka 18, kwa hiyo na waliotolewa hospitali ni 25. Unaona discharge zinaongezeka. Wanaotoka hospitali mwamba wako okay ni wengi. Na kile kifo kilichotokea sio cholera. Nataka niweke tu ile wazi. Ni mtoto amekuja anaharisha na kutapika, akaishiwa na maji, basi akala. Kwa sababu tumechukua kipimo chetu tumepeleka kwenye maabara yetu, imeonyesha negative. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba amekufa kwa kipindupindu.
Afisa afya manispaa Kinondoni Matias Kapizo amesema wananchi wanatakiwa kubadilika na kuwa makini kutokana na hatari ya maambukizo ya ugonjwa huo ambao mgonjwa akichelewa kufikishwa hospitalini hupoteza maisha mara moja.
Ugonjwa wa kipindupindu unaletwa na uzembe tu, kwamba tunazembea na tunazembea kwa makusudi, kwa sababu sio lazima mtu kweli unashindwa kuchemsha maji ya kunywa, unashindwa kunawa unavyotoka chooni, unashindwa kunawa vizuri wakati wa kula.
Tangu kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu wiki iliyopita, takriban watu 196 wameugua ugonjwa huo huku watatu wakipoteza maisha. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, wakati ugonjwa wa kipindupindu ukiendelea kuitesa manispaa ya Kinondoni, hali ya uchafu na mazingira katika vyuo vya shule ya msingi na shule ya sekondari Mchikichini manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam inatisha usalama wa afya kwa wanafunzi. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Channel 10 imeshuhudia mazingira machafu yanayotokana na baadhi ya wananchi kuvunja ukuta wa shule na kutupa taka ndani ya uzio wa shule hiyo, huku vyoo vikiwa katika hali mbaya. Wakizungumza na Channel 10, mwenyekiti wa serikali ya Ilala mtaa wa Mchikichini Amini Idi pamoja na mwalimu wa mazingira Tito Kazara wamesema wameshindwa kudhibiti hali hiyo kutokana na ukuta wa shule hiyo kubomoka na kusababisha vijana wahuni kuingia eneo la shule nyakati zote, huku baadhi yao wakiwa wanatupa taka ndani ya eneo la shule.
Hii hali ni hali ambayo hainiridhishi. Pamoja na ofisi yangu tulichukua jitihada za makusudi kabisa kuandaa vikao vya wananchi wa maeneo haya. Tulikaa vikao viwili ndani ya shule hapa, tukishirikiana na wenzetu walimu wa shule ya msingi pamoja na sekondari pamoja na wadau wengine, wafanyabiashara na watu wengine.
Walinzi wamekuwa wakijitahidi kulinda hapa ili kuweza kuzuia wananchi wasiweze kuingiza takataka, lakini takataka zimeonekana zikimwaga wakati wa usiku, na mwenyekiti amefanya jitihada sana za kuweza kuhamasisha wananchi. Kukawa kuna mkutano pale akaitisha kwa ajili ya kuweza kusafisha mazingira ya hapa, Lakini bado panasafishwa, lakini bado wananchi wanaendelea kumwaga takataka ndani ya eneo la shule.
Mmoja wa wajumbe wa shule hiyo amedai kuwa tatizo la taka linatokana na mkandarasi aliyopewa kazi ya kuzoa taka eneo hilo kupandisha ada kutoka shilingi 2000 hadi shilingi 10,000 kwa kaya na kusababisha wananchi wengi kushindwa kumudu gharama.
Na mganga wa wilaya Ilala, swala hili la maradhi ya mlipuko linatakiwa tutoe maelimisho kwa wakazi pamoja na shule hii ilivyo. Sasa kwa maana hiyo hali kama hii hairidhishi kabisa, na kipindupindu kimeshaingia hapa. Angalizo ni kwamba elimu itolewe ya maradhi ya mlipuko kutokana na shule hairidhishi, vyoo vyake haviridhishi, mashimo matupu, takataka nyingi.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Na ni Victoria Robert na taarifa hiyo kuhusu na kukithiri kwa uchafu wa mazingira ya vyoo katika shule ya msingi pamoja na shule ya sekondari hizo za Mchikichini. Hiyo ni taarifa ya Victoria, lakini ukiachana taarifa hiyo pia kunayo taarifa nyingine kutoka kaka Kisa Mwaipiana ambayo inaendelea kuelezea kukithiri pia kwa ugonjwa huo, lakini baadhi ya watu wanaonekana kutochukua tahadhari zozote za kiafya, hususani baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi katika jiji hili la Dar es Salaam.
Channel 10 imetembelea baadhi ya shule za msingi jijini humo ikiwemo shule ya msingi Turiani iliyopo katika manispaa ya Kinondoni, shule ya msingi Mkoani iliyopo katika manispaa ya Ilala pamoja na shule ya msingi Mgulani iliyopo katika manispaa ya Temeke, ambapo imeshuhudia baadhi ya wanafunzi wakila vyakula mbalimbali bila kuchukua tahadhari za kiafya, huku mamalishe nao na baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo wakiendelea na biashara ya vyakula katika maeneo ya shule hizo. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya mamalishe waliokutwa wakiuzwa chakula kwenye maeneo ya shule ya msingi Mkoani wamesema licha ya mamlaka husika kupiga marufuku uuzwaji holela wa vyakula kutokana na tishio la kipindupindu, inawalazimu kuendelea kujiingizia kipato ili kujikimu kimaisha, ambapo wamedai kuwa wanazingatia kanuni za afya na usafi katika utoaji wa huduma hizo.
Tunafanya katika mazingira ya usafi, mazingira ya kuweka hali nzuri katika biashara zetu.
Kwa sababu wanafunzi wanapotoka kwa pamoja saa 4 wote wanatolewa kwa pamoja, ndio unaweza kukuta kusema wanafunzi ni mtoto, uwezo ukamwambia oh sijui hivi na hivi, lakini tunajitahidi na wenyewe wanaelewa. Wakikuta hauna maji ya moto hawezi kula hapo kwako, hawezi kunawa maji ya baridi na wala hawezi kula chakula ambacho hakina moto. Wanakataa, wanalishaambiwa hawezi kula kama hauna chakula cha moto.
Baadhi ya wanafunzi wa shule hizo wamezungumzia hali hiyo wakiwa na mtazamo tofauti.
Na kama unavyoona watu wachache ndio ambao tunakunywa tu juisi basi, hakuna chingine, ili kuweza kuepukana na ugonjwa ule, kwa sababu ni ugonjwa wa hatari sana.
Ili wanafunzi tuwe wasafi katika mazingira ya shule, lazima tutunze mazingira na lazima tuwe wasafi.
Hata hivyo, shule kadhaa kwa sasa zimefungwa katika hali inayodhaniwa kuwa inachangiwa na mlipuko wa ugonjwa huo, ingawa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Turiani Joshua Buswalo amebainisha kuwa kufungwa kwa shule hizo ni utaratibu wa kawaida wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, huku mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkoani Jenny Mganwa akidai kuwa kufungwa kwa shule hizo ni kama jambo la dharura.
Waraka ama mwongozo uliopo ni kwamba shule zinafungwa tarehe 21 na kufunguliwa tarehe 31. Isipokuwa tu darasa la saba wao wapo wanaendelea na masomo kwa sababu wana wiki mbili tu za kujiandaa kabla hawajamaliza mafunzo yao ya elimu ya msingi kwa mwaka huu.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Asante sana Kisa Mwaipiana kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kuna taarifa nyingine inasema nchi za pembe ya Afrika, Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania zinakabiliwa na tishio la kutokea kwa El Nino kutokana na kuongezeka kwa joto katika bahari ya Pasifiki. Taarifa ya Dael Kasere Mtenga inafano zaidi.
Hali hiyo imebainishwa jijini Dar es Salaam katika kongamano la 41 la masuala ya hali ya hewa kwa nchi za pembe ya Afrika lililolenga kujadili na kutabiri hali hiyo kwa ukanda wa Afrika Mashariki ili kuweza kuangalia athari za mvua zitakazoanzia mwezi Septemba mpaka Disemba. Akifungua mkutano huo, naibu waziri wa uchukuzi Charles Tizeba amesema masuala ya hali ya hewa yanagusa kila sekta, hivyo serikali na wananchi wangependa kujua mapema endapo kutanyesha mvua za El Nino ili kujipanga kukabiliana na athari zake.
Na mvua zenyewe kama wakithibitisha sasa baada ya kikao hiki kwamba ni kweli zitanyesha sana kama wanavyodhani, Then sisi jukumu la serikali itakuwa ni kujipanga namna bora ya kukabiliana na hali ya namna hiyo.
So with the current level of knowledge, our seasonal weather forecast skills are improving, but what we give are mostly in probabilistic terms. Our focus for the next 2 days will be the forecast of the coming season rainfall anomalies.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Dr. Agnes Kijazi alisema licha ya ongezeko la joto katika bahari ya Pacific, lakini bado halijafikia kiwango cha kusababisha mvua za El Nino.
Kutana hapa ni nchi ambazo bado hawajawa na vifaa vya kutosha kwa ajili ya kupima, kuchambua, kuhifadhi na kubadilishana taarifa za hali ya hewa. Kwa hiyo tunaziomba serikali zetu za nchi hizo waweze kuendelea kuzisaidia taasisi za hali ya hewa katika hizi nchi kuhakikisha kwamba tunakuwa na vifaa vya kutosha.
I am convinced that we are going in the right direction. On behalf of UNDP, I am very pleased to see my organization supporting this event, and I want to reassure you that UNDP is fully committed to supporting the effort to promote disaster and climate risk management.
Mkutano wa 41 wa nchi za pembe ya Afrika kuhusu masuala ya hali ya hewa umekutanisha takriban nchi 11. Mwisho utatoa taarifa za kimkakati za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na utabiri wa pamoja wa nchi za Afrika Mashariki, na baadaye kila nchi itapaswa kutoa utabiri wa nchi husika kwa mvua za mwezi Septemba mpaka Disemba, ambapo Tanzania utabiri huo utatolewa Septemba mosi. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Na taarifa hiyo ndio tukamilishia sehemu ya kwanza ya taarifa yetu ya habari, ambapo tulikuwa tukitazama habari za kitaifa. Muda mfupi ujao tutatazama habari zingine kutoka mataifa mengine hapa barani Afrika, na kusihi endelea kubaki